Na mtazamaji, kwa muktadha huo huo kuhusiana na matamshi ya chuki, tunaangazia taarifa yetu kwamba mwakilishi wanawake bungeni katika kaunti ya Kiambu, Anne Wamuratha, ametoa wito kwa kuvumiliana kisiasa na kuishi kwa amani miongoni mwa Wakenya. Hii inafuatia kifo cha Rachel Wandeto ambacho viongozi kadhaa wamekihusisha na kuzorota kwa uvumilivu wa kisiasa humu nchini. Na akizungumza mjini Kerugoya, mbunge wa Kirinyaga ya Kati Gachoki Gitari alimtaka waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kuhakikisha kuwa wote waliohusika na kifo hicho cha Wandeto wanakamatwa na kushtakiwa.
Wale watu ambao waliua Rachel Wandeto, na tunasema tukiwa hapa Kirinyaga ya kwamba Mungu aliye mbinguni awaone na alipishie baba yake na mume wake na watoto wake kisasi kwa kile ambacho wamefanya. Have to practice political tolerance. I necessarily don't have to say what you are saying. You may want to be one term or two term or forever term or quarter term or no term, but we have a country to protect, and that is Kenya.
I'm following up this case until I see people have been arrested and taken to court and jailed. Mimi I will not rest. I will do that with this team. Hiyo kazi tutafanya, hata nitawashika, tuende kwa Murkomen, tuende kwa DI, kwa IG, every office that will go, so that we make sure these people are arrested and punished.